Habari wapenzi watazamaji wa Viti TV, na siku ya leo tutajifunza hasa umuhimu wa kutumia maji ulioshea mchele. Umuhimu wa kwanza ni kwamba maji ya kuoshea mchele, ukitumia ukichukua mchele wako ukauosha, maji yake yanasaidia kukuza seli za mwilini mwako. Kwa hiyo ukitumia yale maji ya mchele yanasaidia kukuza seli za mwilini mwako. Umuhimu wa pili ni kwamba maji ya mchele yale kwa watoto wanaojikojolea ambao wana umri mkubwa, unaweza kutumia kama tiba ili kumsaidia mtoto asifanye nini, asiendelee kuwa anajikojolea kupita kiasi au kwa kiwango kikubwa, pia anaweza akaacha kabisa. Umuhimu wa pili ni kwamba inasaidia kwenye msukumo wa damu. Maji ya kuoshea mchele yanasaidia msukumo wa damu uweze kukaa sawa. Kwa hiyo ukitumia maji ya kuoshea mchele yanasaidia msukumo wa damu ufanye nini, ukae sawa. Pia husaidia utunzaji wa ngozi. Unapotumia maji ya kuoshea mchele, ngozi yako inakuwa nyororo kwa sababu maji ya kuoshea mchele yana baadhi ya virutubisho. Unapoosha mchele unatoa virutubisho fulani kwenye mchele. Kwa hiyo ukitumia yale maji yanakusaidia wewe binafsi kwa afya yako na kwa maisha yako binafsi. Pia maji ya kuoshea mchele yana wingi wa vitamin A, vitamini B1, vitamini C na vitamini E. Kama unavyojua kwenye vitamini B kuna vitamini B1 na vitamini hivyo, kuna aina nyingi za vitamini B hapo. Kwa umuhimu wa maji ya kuoshea mchele inasaidia kuongeza vitamini hizo. Ina wingi wa vitamini B1, C na E. Lakini pia ni tiba katika mwili wako. Haya maji yanatumika kama tiba katika miili yetu. Tutumie maji ya kuoshea mchele ili tuweze kukinga afya zetu na kulinda zaidi afya zetu kwa ajili ya maisha mbalimbali, tuweze kukuza kizazi kijacho na kinachoendelea. Karibu tena mtazamaji wa Viti TV, na hii ni faida kwa afya yako na afya yangu. Nawapenda sana, karibuni tena.